Basi hujambo mpenzi mtazamaji wa EGTM TV, karibu ndani ya EGTM TV, kipindi kikiwa Tunda la Imani. Ni kipindi ambacho huja kila Jumamosi masaa kama haya, na ni kipindi ambacho husimulia ama na ushuhuda, hutoa shuhuda zao ambazo walizipokea ama walizipata kutoka kwa madhabahu ya Edeni. Na kama unajiunga nasi kwa mara ya kwanza, basi haujachelewa. Basi jiunge nasi tunapokuletea shuhuda nyingi za watu wengi. Basi ndani ya studio leo tuko na mgeni wetu anatoka Uganda, yani kutoka Uganda hadi hapa Kenya, ambapo alikuja kwa ajili ya uponyaji. Basi mgeni wetu tunakukaribisha kwenye studio zetu, na unaweza tueleza umetoka wapi na jina lako ni wapi na hapa Kenya unaishi wapi? Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Namakoye Hilda kutoka Uganda, lakini naishi Nairobi South B na ninasomea huko Uganda, but nimekuja huku kutafuta uponyaji.
Unasomea Uganda lakini umekuja Nairobi kutafuta ama Kenya kutafuta uponyaji.
Ndio.
Ni uponyaji upi unautafuta ama ulikuwa unautafuta?
Nilikuwa natafuta ugonjwa, nilikuwa natafuta uponyaji wa kuniponya roho ndani na mwili wote.
Namakoye Hilda, ulikuja Kenya mwaka gani? Ndipo umesema ya kwamba umekuja kutafuta uponyaji.
Ndio.
Kumaanisha kule Uganda huwezi ukaponywa.
Ndio.
Kwa nini ukasema kwamba imani yako haiko Uganda na wewe mwenyewe ni Mganda, na mtu hujivunia kule kwao, anajua kwamba kila kitu ambacho kiko kwetu kinaweza fanya nini, kinaweza tusaidia. So Uganda uliona kwamba Uganda haiwezi kukusaidia kivipi?
Siwezi. Nimetembea but pasta huko pia ni waongo sana.
Waongo?
Wanaitisha, wanataka tu pesa.
Sijajua.
Pesa ndio wanataka.
Kidogo kabla tujaingia huko, ndio ulikuja Kenya hizo miaka. So kumaanisha ulikuja Kenya mwaka gani?
Nilikuja tu this year but nilizaliwa huku nikalelewa huku. Then 2023 ndio nikaenda kwetu.
20?
2023.
2023. So kuanzia hiyo 2023 ulikuwa na ugonjwa, ulikuwa unaugua?
Nilikuwa naugua.
Kuugua kwako kulikuwa kivipi?
Nilikuwa nasikia tumbo inaniuma but sikuwa naelewa shida ni gani. Ilikuwa inakata tu huku chini kwa mbavu, kifua kuuma, inakatia kwa mgongo huku na kichwa pia. But sikuwa najua shida ni nini.
So kuweza kutembea kwingine ili wakueleze pengine kuna hili tatizo ambalo linakusumbua, kuna hiki na hiki, pengine hospitali hawakuweza kueleza kwamba kuna kitu ambacho kinakusumbua kwa tumbo, au kuweza kupima hospitalini?
Hospitalini nilikuwa shule, zikanianzia tu shule, then nikapelekwa hosi. Nikaambiwa ati sijui uko na shida ya roho, uko na shimo kwa moyo, tena tumbo ni ulcers. Ulcers ndio uko nazo.
So walipima ama walikuwa wanaeleza tu?
Walikuwa wanaeleza tu, hawakupima. Then wakaniambia ati ndio niende kwa ile hospitali kubwa inaitwa Mbale Hospital. But babangu hakuwa na pesa za kunipeleka huko.
Ni pole. So baada ya kutokuwa na zile hela za kupeleka Mbale Hospital, mlichukua hatua ipi? Kwa sababu kama ulitembea kwa lile hospitali ile ya shule na pia kwa wachungaji, pengine umesema wale ya Uganda, ukatembea pale na ukaona bado tatizo halija
After there nilikuja huku. Niliambiwa, nilikuwa nakaa huko nikisumbua tu, naambiwa nasumbua. Shuleni nilikuwa naambiwa napigia watoto wa form 4 kelele, nikaambiwa ati niende nikae home 1 year ndio nirudi shule. Nikasema 1 year. Akasema tu ni sawa. Then kakaa huko na sister yangu kama tu niko nyumbani sisomi. Then after there babangu akanipigia simu akaniambia eti acha nikutumie transport tufanye nini ukuje huku tukutafutie pahali pale naweza kukuombea upone ndio urudi shule.
So before ukuje huku, kuna mahali kwingine ambako mlienda?
Tulitembea.
Nataka kujua hiyo safari yenyu hiyo ilifika wapi wakati ambapo mlikuwa mnatembea?
Tulitembea sana. Nilisema huko kwa milima, tulipanda. Huko kwa mahospitali tukaenda, kwa kila pahali wanasema tuende, tulikuwa tunaenda. Hata huku tulikuja, lakini tulikuwa huko Kakamega. Tukaenda huko, then huyo pastor tu tukamuita then huko. Akakuja akatuombea ndani ya nyumba, tena ni usiku. Nikasema how comes kwa nyumba, kwa boma
Mlimuita wapi? Kwa boma Uganda ama hapa Kenya?
Uganda.
Pastor wa hapa Kenya. Kutoka Kakamega.
Huko. Then tukaenda huko, akaniambia ati tulete kuku black, tukaleta. Na alikuwa na kichwa ya mbuzi.
Alikuwa mchungaji? Alikuwa anakuambia ulete kuku ya black,
Alisema ati alikuwa na nilikuja, sijui nienda nilikuja na kichwa ama ni babangu alinunua sijui.
kichwa ya mbuzi.
Lakini ilikuwa imefichwa ndio nisione. Tena akaniambia ati chukua kuku na madawa ujizungushie kwa tumbo, kwa kichwa. Nikasema mimi sitaki na nikatoka
Nikuulize, mlikuwa mmedhibitisha ni mchungaji ambaye amekuja na kichwa na kile kichwa ama na kuku na tena amekuja na dawa?
hapana. Hapana. Mimi hata sikujua, juu siku hata najua kama mwingine ako kwa nyumba. Mimi niliambiwa tu kuja hapa, tunakuita hapa.
So mzazi alikwambia tu ni mchungaji.
Hakuniambia kitu, aliniambia tu kuja kwa hii room ya huku.
Na mara ya kwanza before akuje kule aende kule Uganda, mlisema mlikuja wewe na mzazi wako, ulikuja hadi Kakamega ama aliitwa tu kule?
Hatukukuja, aliitwa huko.
So akasema yeye ni mchungaji.
Akasema ni mchungaji. Ati tunafaa kutumia hizi pia tukiomba Mungu. Nikasema how comes tunatumia madawa za kienyeji na pia tunaomba Mungu.
Hey, ni wachungaji kweli. Wachungaji kweli huwa wanatumia, wanaweza itisha kuku nyeusi na pia kichwa cha, unasema kichwa cha mbuzi.
Kichwa cha mbuzi.
Unaweza itisha kichwa cha mbuzi cha kuombea mtu. Pengine kama kuna mchungaji ako pale nyumbani na anatazama, anaweza tueleza pia, anaweza tuma ujumbe kama pia wachungaji huwa wanatumia hizo dawa na wanaweza itisha kuku mweusi na pia kutumia dawa, na pia wakasema kwamba wakaleta kichwa cha mbuzi. Anasema huyo alikuwa mchungaji. Then baada ya mchungaji kuja, nini
Mimi nilisema siwezi nikafanyiwa kitu juu niliambiwa na ule pastor nilikuwa naenda kuomba, nikaambiwa usijaribu kubali kitu kama hiyo. Mimi nikasema hii ni maisha yangu na siwezi kubali. Kukatwa katwa mwili nilikataa. Nikatoka huko nikaenda kulala kwa sister yangu.
Yes.
After there asubuhi akaanza kunitafuta kila walilala wakinitafuta. Ati mimi nimepotea, sijui nimetoroka, nimeenda.
So mzazi alikuwa anakutafuta.
Yeah, alikuwa ananitafuta. Akasema ati akinishika sijui anaenda kunicharaza. Mimi nikasema mimi natorokea maisha yangu, siwezi kubali tena kukatwa katwa.
Na ulisema kuna ile ya mlima. So hii ya mlima ilikuwa namna gani?
Ilikuwa tu nilianza kujisikia hivyo vibaya, then mamangu akapigia sister yangu.
Kidogo kuna, unajua hapo nyuma ulisema kwamba mlienda hadi kwa mlima. Sasa kule kwa mlima, so even ulianza kujisikia and then
Nilianza kujisikia hivyo kama tumbo inakatakata, mgongo, kichwa, kifua.
Naam.
Then mamangu akapigia sister yangu akamwambia ati mtoto ajisikii vizuri, unaweza mpeleka mahali uliendanga? Akasema yeye naweza mpeleka. Then tukaenda, ni mbali, tulitembea. Then kupanda kwa milima tukafika huko, akatuambia mimi niliwaona mkikuja, nilijua mnaenda kukuja hapa. Nikashangaa alijua aje na alituona aje.
Naam.
Then kufika ndani tukakaa, akatuita kwa separate room, mimi na yeye peke yake, akaniita niende nikae huko. Then kufika huko akaanza maswali nikijibu, akaanza maswali nikijibu. Akaniambia nimekuleta, nikamwambia ni sister yangu, unatoka wapi? Nikamuelezea.
Kidogo alikuwa anakuuliza maswali yenye yeye anajua, ama kwa sababu mara ya kwanza alisema kwamba alikuwa amewaona yale maswali, si yeye ndiye alikuwa anakuambia kwanza, la sababu alisema aliwaona, hakuwa amekwambia kwanza kitu chochote.
Hakuwa ameniambia kitu chochote.
So alikuwa anakuuliza kwanza maswali.
Then Then kufika hapo akaanza kuniuliza, akaanza kuniambia vitu, akaniambia unataka kutumia hii dawa, ufanye hivi na hivi, atuende kwa junction, kwa roundabout usimame hapo, uoge na hii maji na hizi madawa, then ujipanguze na hiyo leso. Ukitupa hiyo leso chini usijaribu kuangalia nyuma, uende ukiendanga. Ukiangalia nyuma zitakufuata. Nashangaa aje. Then tukaenda, mimi nikafanya tu venye alisema, na sister yangu akasema usijaribu kuangalia nyuma, twende tu tukiendanga.
Sasa kuoga huku ilikuwa inafaa uoge mchana ama usiku?
Usiku, saa 4 saa 5 hivyo.
Sasa hata watu wakipita tu uendelee kuoga.
Kwa junction. Walikuwa na times ni magari hazipiti, wakaniambia enda sasa uoge. Nikajimwagilia maji kutoka kwa kichwa mpaka kwa miguu. Akaniambia, nilikuwa natembea mguu tupu, sikuwa na viatu. Then nikaoga mwili mzima na hiyo maji. Ilikuwa na madawa ndani. Na leso ilikuwa mpya na mtungi ilikuwa mpya. Akaniambia ukijipanguzia tupe hiyo leso, kunja vizuri na utupe hapo. Mwenye atarokota ataenda na hizo mashida. Nikafanya hivyo venye alisema. Nikatoka hapo nikaenda kwa nyumba kama sijaangalia palipopote. Akaniambia wewe utaenda kuota kitu leo. Umeoga na hiyo maji utaenda kuota.
Naam.
Akaniambia utaenda kuota mtu maana anakufanyanga hizo vitu, utamuona kwa ndoto yako na utakuja kuniambia. Then mimi nikalala nikaota step mom akiwa ameface kwa ukuta, sijui alikuwa anafanya nini. Lakini alikuwa saidia vyombo, then ameface ukuta. Hakuwa anataka nimuone sura. Kwenda kumkaribia kumshika, nikastuka nikaamka.
Na kabla hivi vitu vyote vifanyike, kuna kitu aliwaambia mkitoe?
Alituambia tutoe mbuzi, alituambia tutoe ng'ombe na nguruwe na pesa.
Pesa kama ngapi hivi?
Sijui ilikuwa 21,000 ama ilikuwa million sijui. Juu aliongea tu na babangu kwa simu, lakini akamwambia nataka 21 sijui thousand ama million sijui hapo.
So ng'ombe, nguruwe na kuku.
Nguruwe na kuku.
Na hizo 21,000 I think ilikuwa na 21,000. So hizo zote zilikuwa zinahitajika na mzazi akatoa.
Akatoa. Alisema ana pesa lakini anaenda kukopa juu yangu. Akatoa kila kitu alikuwa nayo. Akakopa kwa bank, sijui akakopa kwa bank, then akakuja kuja huko Uganda. Akamwambia ati nitakuletea pesa zako. Then akampea. Akakuwa tu akilipa nusu nusu. Then ya mwisho akamwambia ukikosa kuleta shauri yako. Babangu akaharakisha akalipa.
Akamalizia yote.
Akamalizia yote.
Sasa turudi pale baada ya wewe kuoga na ule nini, baada ya kuota pia na ukaona yule nini stepmother, ukashuka kwa ndoto. Nini kilifanyika baadaye?
Nikashtuka kwa ndoto, nikaamka, nikajiuliza kwa nini nimemuota. Nikakumbuka yule aliniambia ati kuna mtu mwenye unaenda kulala umuote, na mwenye unamuota ndiye atakufanyanga hizo vitendo. Ai, nikakuwa si yuko comfortable, nikaita sister yangu nikamwambia, akaniambia lala, ikifika asubuhi tutaenda kumwambia. Afika asubuhi tukaenda. Tuambia mimi nilijua unaenda kuota huyo mama na nilivurudi ning'ang'ana na huyo mama kumleta kwa ndoto yako.
Sasa huyo ni mganga anakueleza hivyo?
Akaniambia tunaenda kwa bahari, nikang'ang'ana kumvuruta, nikang'ang'ana kumvuruta mpaka akakuja kwa ndoto yako.
Basi mpenzi mtazamaji, huyo ni Hilda kutoka Uganda. Anatuelezea safari yake vile alivyopanda milima hadi akaletewa kichwa cha mbuzi, na mwenye alimletea kichwa kile alikuwa wanasema alikuwa mchungaji. Na pia akatembea kwa milima kwenda kwa mganga ili aweze kupata ule uponyaji. Mganga akamuitisha nguruwe, akaitisha wazazi wake nguruwe, akaitisha ng'ombe, na akaitisha shilingi 21,000, na pia akaitisha kuku. Na anatueleza kwamba akamwambia aenda afanye nini? Aenda aoge kwenye njia panda, atakayeokota kila ambacho atakiacha pale ndicho, ama yeye ndiye atakuwa na nini? Atakuwa ameridhi ule ugonjwa wake. Lakini kabla hatujaingia sehemu ya pili, basi mpenzi mtazamaji, turuhusu tukanywe kope la maji na tunarejea na mengi zaidi kutoka kwa Hilda. Hilda, yes, tumerudi. Sasa baada ya kuona yule mamako wa kambo Na baada ya mzazi kutoa hivyo vitu vyote, hali yako ilirudi kivipi?
Mi sikuona change yoyote. Nilikuwa tunaendelea kujisikia tu kama kawaida. Nikamwambia sisikii vizuri, then akanipatia kuna kitu kwa alikula madawa zenye alichukua akafunga kwa nguo black, then akanitai kwa mkono, akafunga kwa mkono. Akaniambia kitu usiwahi toa, ukienda kuoga usitoe, oga tu nayo. Nikakuwa nikifanya kila kitu venye alisema, na madawa zenye alinipatia nilikuwa naoganga nazo kila siku.
Naam.
Hata kwa chai kuna zenye alinipea akaniambia utakuwa ukikunyia kwa chai. Nikakuwa nikikunyia nazo kwa chai.
So baada ya kukunywa na kufunga kile ambacho alikupea, hizo dawa zote, mzazi amegharamika, ushaoga. Kuanzia wakati huo hadi wakati ambapo ulikuja Kenya, hukuona mabadiliko?
Sikuwa na mabadiliko yoyote, but nilikuwa naenda tu kwa prayers, evening prayers kila siku, kila siku ndio nilikuwa nasikia at least. But of course zilikuwa tu zinanikujia zinaanza kunisumbua.
Sasa turudi sasa kwa hii story, umeanza kusema kwamba ulikuja Kenya kutafuta huu uponyaji. So uponyaji wako ulikujaje?
Nilikuwa tu kwa nyumba, then rafiki mamangu akaita mamangu akamwambia, unajua nini, leo ni Friday. Ambia mtoto wako waende na msichana wangu kesha. Akasema mimi siwezi kataa, juu hiyo ndo nilikuwa napenda kwenda kesha ma overnight nilikuwa naenda.
So kumaanisha Eden Church huku unaijua?
Sikuwa naijua.
So ulijulia kwa jirani.
Kwa jirani.
Huyo jirani alikuwa anashiriki huku.
Alikuwa anashiriki huku.
Then baada ya kuja kesha?
Akakuja kesha tukaomba siku ya kwanza, tukarudi. Then siku ya pili ilikuwa Sunday service tukarudi. Then siku ya tatu ndo nililetwa kama sijielewi na sijijui.
So hiyo siku ambayo uliletwa mchana ulikuwa sawa?
Nilikuwa tu sawa. Lakini ikafika around 6 hapo ndo nikaanza kusikia vibaya, tumbo kukata, kifua kuuma, mgongo na kichwa pia kusikia kizunguzungu.
Naam. So ukaletwa, ulijua vile uliletwa?
Sikujua. Nilistukia tu niko hapa kama nimechafuka, kama nimeloa.
Mpenzi mtazamaji, vile Hilda amesema, wacha tukuwekee hii video yake wakati ambapo alikuwa anang'ang'ana pale chini. Ilikuwa siku ya mkesha. Video hii itakuonyesha jinsi Hilda alivyokuwa, na unapomtazama hautajua kama ni yeye. Alikuwa anang'ang'ana chini sana, na ilikuwa siku ya mkesha.
Waliomtesa wote washindwe waende kuzimuni. Ninafungua maisha yake leo kwa damu ya Yesu. Ninafungua maisha yake leo kwa jina la Yesu. Havitasimama vinavyotesa watoto wa watu. Babu linipa uwezo na mamlaka ya kuangamiza na kutesa kila maroho zote za yule mwovu Ibilisi. Lugha za shetani, achilia mtoto huyo. Lugha za Lucifer, achilia msichana huyo. Niamurisha kwa neema ya moto. Spiriti za mashetani, achilia yeye, achilia yeye, achilia yeye, achilia yeye kwa jina la Yesu, achilia yeye kwa damu ya Yesu, achilia yeye kwa jina la Yesu, achilia yeye kwa damu ya Yesu, achilia yeye, achilia yeye, achilia yeye. Vifungo vya shetani, toka, toka, toka vile uliingia, toka vile uliingia, rudi mabaharini kwa damu ya Yesu. Hauna nguvu na uwezo, rudi mabaharini kwa damu ya Yesu. Nyoka zote ambazo ulitumiwa, kila uganga ndani mwako havina mamlaka na uwezo usiku wa leo, nami naruhusu viondoke ndani mwako, havina mamlaka katika jina la Yesu Kristo.
Hilda.
Hilda, umetoka wapi?
Yes. Nimetoka
South B. Hebu simama basi twende. Simama twende naye. Simama. Unajua Mungu amekuponya. Hilda, umetoka wapi? Umetoka South B. Unajua Mungu ananiambia amekuponya. Walikuwa wanataka kukuharibu. Unajua hivyo? Hilda, kuanzia leo unajua umepona.
Yes.
Inua mikono yako juu hivi. Angalia huko nyuma. Nataka kutembea hapo useme asante kuniponya Yesu. Enda hapo. Sema asante kuniponya Yesu. Sema asante. Enda hapo katikati katikati. Sema asante kuniponya. Hapo unajua nani? Hakuna mtu unaona?
Nimemwona.
Umemwona wapi? Enda umlete hapo. Nasema rudia, pigia Yesu makofi ya juu. Mmekuja na Uber. Eh?
Na Uber.
Mmetoka?
South B.
Anafanya nini?
Alikuwa
Naona amekutesa. Ona vile umemfanya. Na si wewe. Lakini kuanzia leo nataka niombe huyu msichana mpaka apate neema aende afanye kazi jama.
Ilikuwa usiku wa mkesha. Basi Hilda alikuwa hivyo. Basi hiyo ndio video ya Hilda. Yes Hilda, mtazamaji ameona vile ulikuwa. And then baada ya kuombewa nini kilifanyika?
Nilisikia tu niko free, nilikuwa nasikia tu kama nimeachiliwa.
Na mtumishi alikuambia nini?
Kuhusu venye nilikuwa na suffer.
Yeah, yes.
Aliniambia nilikuwa nimefungwa tumbo, miguu. Of course venye nilikuwa huko nilikuwa nafura miguu, sikuwa naenda shule, miguu zilikuwa zimevimba. Nikakuja akaniambia eti miguu zilikuwa zimefungwa kabisa. Tumbo kuna kitu ilikuwa imesukumiwa kila saa kukuuma kukuuma.
Na alikueleza kwa sababu mganga alikuambia mtu ambaye utamuona kwa ndoto, huyo mtu ndiye aliyekutendea haya yote. Je, mtumishi aliweza kueleza ama aliweza kuambia mtu huyo ama alisema tu kijuu?
Alisema tu kijua, kuniambia, hakutaka kufichua. Aliniambia tu umeachiliwa, sasa uko free.
Na hakutaja pengine kwenda kutoa vitu fulani ambavyo viko mahali fulani?
Hakutaja.
So kutokana hapo hivyo hadi wakati ambapo sasa ni juma ngapi zimepita ama ni miezi ngapi baada ya kuombewa na mtumishi?
Imepita 1 month, mwezi mmoja. Na wiki.
So
Na wiki.
Na wiki. So kutoka baada ya kuombewa hadi wa leo, umeona mabadiliko yote? Kuna jambo ambalo pengine kama yale magonjwa ama maumivu ambayo yalikuwa mwilini mwako bado yapo ama unaonaje?
Nimeona. Hakuna kenye nasikia sahi. Kutoa tu nasikia tu matiti uchungu kujikuna kuna peke yake.
Na tukirudi nyuma, ndio wakati ambapo ulitolewa, majirani, unajua pengine majirani waliona kwamba unawasumbua, pengine walikosana hata na wazazi wakati ambapo ulikuwa unapiga zile kelele, na waliona kwamba wewe umekuwa wazimu, pengine umekuwa ni umepagawa. Wakati ambapo uliombewa na kurudi nyumbani, majirani walisemaje?
Hiyo ilikuwa usiku, then hapa ndo nilisikia tu baba akiongea eti walikuwa wanaongea vibaya, wanasema sijui nimekufa. Nilipelekwa kwa barabara akasema ati huyu ni maiti, ashakufa.
Na sasa pengine wakati ambapo umekaa nao pale nyumbani, wakati huo wote umesikia pengine wakisema jambo?
Sijasikia. Maybe wanaongeanga tu chini lakini mimi sijasikia kitu chochote.
Hawakushtuka kuona kwamba umerudi katika hali ya kawaida?
Walikuwa wananiambia, "Hey Hilda, na umepona?" Nikamwambia, "Nimepona." Na wanapita wanaenda wakismile.
Hey, so kwako ilikuwa muujiza mkubwa ama?
Ilikuwa muujiza mkubwa.
Kwa sababu umesema kwamba kule Uganda ulitembea kwa makanisa mengi, wachungaji ukasema wanaitisha pesa, lakini hawakuweza kutatua shida yako.
Hawakuweza.
Umetembea kwa waganga na wengine wakakwambia utoe vitu fulani, lakini tatizo halikuisha. Na hapa hivi uliitishwa nini?
Hakuna kenye niliitishwa mimi.
So walikuambia tu bure?
Niliambia bure.
Walikuambia bure?
Lakini kama waliitisha wazazi wangu lakini si mimi.
Waliitisha wazazi. Na pale walikuwa wanaitisha wewe ama walikuwa wanaitisha wazazi?
Wazazi of course walikuwa wanaitisha vitu mingi. Mpaka unajiuliza wanaweza itisha mpaka hii na hii.
Lakini hakukuwa na mabadiliko.
Hakuwa na mabadiliko.
Basi Hilda, unaweza ambiaje mtazamaji?
Naweza mwambia tu karibu, karibu kwa Eden Church, hapo ndio kuna uponyaji. Na ukitoka utawahi, ukiingia hapo utawahi regret.
Kabla tumalizie, nataka nikuwekee kwanza ushuhuda wake akitoa ushuhuda, kwa sababu tumemleta hapa kwa ajili kuonyesha kile ambacho kilikuwa kinatendeka, na pia ushuhuda wake ndio huu na wa wazazi. Asikiza ushuhuda wa wazazi wake baada ya kuombewa, na vile amesema kwamba majirani walikuwa wanaongea vibaya, na pia amesema kwamba wazazi walitoa ushuhuda kuhusu vile majirani walikuwa wanaongea baada ya kukuwa na ule ugonjwa na kupagawa. Basi tukuwekee kwanza ushuhuda wa wazazi na usikize walikuwa majirani walikuwa wanasema nini, na baada ya kupona pia wakasema nini.
Alikuwa anasoma, alisomea hapa kutoka class 1 mpaka class 8. Akafika class 8, akafanya mtihani yake, akapasi vizuri. Tukamsafirisha, tukasema acha tu aende asomee ushago, tukampeleka Uganda boarding. Alipoingia boarding, alisoma term 1, akasoma vizuri.
Shule gani boarding Uganda?
Nyondo.
Nyondo iko wapi?
Iko sehemu za Mbale. Alipoingia vizuri kila form 1, term 1 akafanya vizuri. Term 2 ndio akaanza tu kukonjeka. Likianza tu kama malaria, kaanzia tu hapo hivyo, kaanza tu kufaint. Akianza kufaint, tunampeleka mpaka hosi. Na hiyo hosi hata isha hata kaa tu bure. Akiingia tu hosi hivi, lazima aweke tu drip ya maji, na sio drip moja. Unaweza muweka kama 3 hivi ama 4. Hiyo 4 ikishaisha, anarudisha tu fahamu kidogo, anamrudisha kwa nyumba.
Akakaa, nikaona sasa amesikia nafuu, nikamrudisha tena. Tena hiyo ugonjwa ikamwanza. So alikuwa anasumbukana tu hivyo, asomi, mara leo anaenda. Sasa alikuwa ameamua anasoma tu akirudi nyumbani. Na sasa nyumbani naye ikamwanzia kwa miguu, vile alikuwa ameanza kuenda kufanya mtihani ya form 3, miguu kaanza kufura. So hawezi tembea, hawezi fanya nini, ndio nikampatia fare akuje huku. Shikana karibu wanaume watano, ndio tukamtoa nje tukampeleka kwa nyumba, ndio tukamleta kwa taksi.
Kutoka kwa nyumba.
Hata kwa stage watu walikuwa wamejaa, walikuwa wanafikiri labda amekufa. Lakini neema ya Mungu tumemfikisha hapa.
Ulifunga kamba. Umepitia hali ngumu. Nataka kumuona leo, nataka nimuone. Utajikaza mpaka nimuone every Sunday. Na ninakuhakikishia every Sunday. Na huyu msichana mpaka aende German.
Amen. Amen.
Na mimi ndio nitamwombea akienda German.
Basi hivyo ndivyo hali ilivyokuwa, na pia Hilda mwenyewe akatoa ushuhuda kuthibitisha kwamba ilikuwa hivi na hivi. Basi sikiza ushuhuda wa Hilda pia mwenyewe anavyoongea kuhusu jinsi mambo yalivyokuwa wakati ambapo alikuwa mgonjwa.
Kwa majina naitwa Namakoi Hilda kutoka Uganda. Hii shida ilinianzia 2022 mpaka sasa hivi. Ilianza tu nikiwa shule, venye nilimaliza class 8, nikaambiwa acha niende huko juu, huku nikimaliza form 4 kwenda huko siwezi nikapata kazi. Sasa acha niende nisomee huko ndio nipate huko kazi. But kufika huko ilikuwa tu January, ikanianzia hapo kusikia kizunguzungu, nguvu inaisha, mwili sina nguvu, nikaanzia hapo. Lakini hawakuwa wanajua shida. Kwenda shule nikaanza kugonjeka, kugonjeka kila saa, malaria ati nini. Kwenda hosi wanapima hakuna kitu. Ilikuwa inafika jioni masaa kama 6 hivi naanza kufaint, kuishiwa nguvu. Watu wanaanza kucheka kwa dom ati mimi nataka kukufa, wanaongea mambo mingi. Hivyo ndio nilikuwa naambiwa. Nikakuja tena nikamaliza form 1, nikaingia form 2. Bado tu this nini problem ilikuwa tu the same, sikuona change. Nikaanza kupelekwa kila hospitali, kila hospitali, wakasema ati nipelekwe Mbale, lakini hakukuwa na change yoyote. Kufika huko tukaambiwa huyu ni kama kuna shida ya roho, ni kama anataka kuna shimo kwa moyo ati nini, mashida mengi. Nikaambiwa ati niko na ugonjwa, ati wanafaa waende wapasue moyo waangalie ndani.
Yes, Hilda. Sasa unajua mtazamaji pale nje ameona vile ulivyokuwa na vile umebadilika na mahali ambapo Mungu amekutoa.
Je, umetembea kwa hawa waganga, umetembea kwa waombaji wote, ndipo tunasema mafuta ni tofauti. So unaweza jiambia mtazamaji, ndipo shida inaweza kufanya utembee mahali kwingi ambapo yani roho haiwezi ikafika, lakini kwa sababu ya shida ilibidi ukafika kwa mganga. Je, wale ambao wanapitia kwa hizi shida na wanaona ya kwamba wanataka kukimbilia waganga, unawaambiaje?
Naambia tu haki msijaribu kwenda huko cause mta regret kwenda huko. Lakini mkikuja hapa hamtawahi regret.
Wata regret namna gani?
Wata regret kwenda huko cause kuna challenge mnaenda kuface, mavitu mingi mnaenda kuitishwa na mnaenda kuface challenge mingi sana. Lakini ukikuja hapa hauta face challenge zozote, but hautawahi regret tena.
Sasa pengine tukikaribia ni kama muda pia inatupea kisogo. So wewe wakati ambapo uko hapa sasa unaona unaweza tumika kama nani?
Nikiwa hapa naweza penda kutumika kama mwimbaji, kuimba mawimbo.
So una kile kipawa cha uimbaji ama unataka kujitrain, kujifunza alafu ndio uingilie kati pale katikati?
Niko nayo kipawa ya kuimba. Hata nikiwa huko nilikuwa tu naimba. Nikiingia tu hivi naweza tu kuimba kwa makanisa.
So wewe ni mwimbaji. So unaweza tumika kiuimbaji kanisani?
Naweza tumika.
Asante sana. Hilda, umetuambia kwamba wewe ni mwimbaji. Sasa hivi ni msimu wa Christmas. Waweza imbia watazamaji wetu wimbo wa Krismasi basi?
Ndio.
Sawa.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
So mpenzi mtazamaji, huyo amekuwa Hilda ambaye alikuwa anatusimulia yale ambayo aliyapitia akiwa pale Uganda. Kumbuka alitoka Uganda akuja kutafuta uponyaji wake hapa Eden Gospel Trumpet Ministry. Amesema ametembea kwa waganga na ametembea kwingi sana ili kutafuta uponyaji, lakini hakuweza kupona. Lakini baada ya kukanyaga kwa madhabahu haya, basi hali yake ikarudi sawa. Nawe pale nyumbani, kama umezunguka sana, umelemewa, umekuwa na shida nyingi pale nyumbani, basi usishinde kuzunguka hapa na pale, ukaweze kuliwa pesa zako bure ama wakuitishe vitu ambavyo havihitajiki. Wengine wanasema ni wachungaji, wanakuitisha hadi kuku na wanakuja kupaka madawa, lakini zile shida bado haziishi. Lakini ukitaka shida zako ziishe, basi kutokana na ushuhuda wa Hilda, basi inamaanisha Eden Gospel Trumpet Ministry, yani EGTM TV, ni madhabahu tosha ambayo yanaweza maliza tatizo lako. Basi asante kutufuatilia na asante kuwa mtazamaji bora wa EGTM TV. Zidi kufuatana nasi wa kila wakati ambapo tunakuletea vipindi hivi, na tunapozidi kuwaletea pia unaweza kutuambia jinsi ambavyo vipindi vyetu huwa, na kama vinakupendeza pia unaweza tuambia, na kama kuna mahali penye tunaweza fanyia marekebisho pia unaweza tueleza, kwa maana tuko hapa kwa sababu yako, ili uweze ukapokee vipindi vyetu kwa njia sawa kabisa. Basi ndani ya studio umekuwa nami Philip Juma, na kipindi kimekuwa Tunda la Imani. Mgeni wetu amekuwa Hilda Namakoye, bila shaka ama Namakoye. Hilda Namakoye ambaye ametoka Uganda. Basi tuonane wakati mwingine masaa kama haya, na kumbuka itakuwa siku ya Jumamosi saa 2 ndipo tunakuletea kipindi hiki kila wakati. Asante.